Basi mimi naitwa Salim Nganga. Nataka kuzia tu kidogo mambo ya kuhusu baba na vile ni wakati ambaye amepumzika akiwa wapi. Kulingana na maoni yangu mimi mwenyewe, baba alipumzikia hapa Kenya. Hii story ingine ni hadithi ya Kazungura. Na ukitaka kuamini, ita watu wote ambao alikuwa kwa ndege, uite Hassan Joho, mweke hapo, uite hata huyu jamaa anaitwa Makomen, huyo Murkomen, mweke hapo, uite Sifuna, mweke hapo. Umuulize wakati ambaye mlienda India, mlikabidhiwa mwili ama mlionyesha sanduku? Waliona mwili ama sanduku? Hiyo sanduku wakati ambaye alikuja hapa tuliona ikiwa nakaliwa. Hata sanduku ya mwizi iwezi kaliwa. Kwa hivyo mimi, according to me, wakati mzee alianguka huko mahali alikuwa huko Malindi, hapo ndio story yake ilishia, na hii ingine ilikuwa abracadabra, uone vile ambaye atamanage kama ni mwananchi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu bwana alikuwa very popular in this country, period. Wacha nikuje kwa story ya nani, nikuje kwa story ya kuhusu bwana Babu Owino. Nyinyi mkatae ama mkubali, mpangie Babu Owino vile ambavyo mtampangia, lakini ukweli wa mambo ni kwamba next governor wa Nairobi ni Babu Owino. Unajua mnaweza panga mambo na huko juu, lakini hapa chini hiyo tunapanga mambo zingine. Vile ambavyo mnakaa chini mnapanga, ndivyo hata sisi wenyewe tunakaa chini tunapanga. Na tunajua kwamba Babu Owino amefanya kazi hapa Nairobi kama MP wa Embakasi, na tumeona vile ambayo kazi yake ameifanya, na tukaona naweza kumtest na kuwa governor next election. After that tuweze kutafuta vile ambaye naweza kuwa kwamba awe president come 2032. Hii ya 2027 ina mwenyewe. Hata Kasongo mwenyewe anajua kabisa. Hata sasa ukimuonyesha clips zake, umuonyeshe vile ambaye alikuwa ana campaign, atakubali. Ambia wanyama nyamaza. Hebu sima kidogo.
Mwambie wakuje hapa watoe hizo maoni.
Mimi nasema hivi, kulingana na maoni yangu na kulingana vile ambaye wa Kenya wa Nairobi wanaona, with or without ODM, with or without ODM, next governor wa Nairobi ni Babu Owino. Nikijaribu kumwekelea na hawa jamaa wengine ambao anasimama, nikiweka Sakaja hapo, niweke James Gakuya hapo, nichukua hawa watu wote ambao kina Agnes Kagure, huyu mama ambaye anatuambia kwamba anataka kuwa governor, tumweke hapo. Kusema hilo kweli, sijaona mtu ambaye ana uwezo kama hii ya Babu Owino, sijaona. Na kama atakuwa labda niambie in future, but now mpaka leo tukisema tupigie kura kesho, next governor anaingia Babu Owino. Kwa hivyo ikienda hivyo ambaye anaenda, nina uhakika naweza kuashua kwamba next governor of this town ni nani? Babu Owino, ambaye almost 70% young men, na hao ndio wanatamani kuwa na kiongozi na wana kiongozi ambaye anaweza fanya mambo. Kama out of 209 MPs, elected MPs, yeye ndio best performance. Hiyo ni kuonyesha kwamba kama anaweza kuwa the best performance in this country, basi hata kuongoza Nairobi naweza kuwa better ukombea na huyu bwana ambaye yuko kazi yake ni kuwagonga tu vidole mbili akisema sijui nini nini. Hiyo ni kuonyesha kwamba amewezwa na ana uwezo. Na ukikosa kama una capacity ya kufanya jambo, hauwezi laumiwa. Mimi sioni haja ya kushinda kulaumu Sakaja kwa sababu ana capacity ya kuongoza Nairobi. Ile kitu ambayo ako naye ni story, hadithi ya Kazungura, na hiyo imeshapitwa na wakati. Kwa hivyo that's me. Wale ambao anapendekeza awe minister wa health, sijui awe minister wa education, Hiyo ni story. Kwa nini unataka mtu mwingine awe Minister of Education? Kwa nini wewe usikuwe hiyo Minister of Education? Mbona unataka awe Minister of Education? Mbona yeye mwenyewe hajaona kwamba anafaa kuwa Minister of Education? Sasa hii mambo tunaifanya kulingana vile ambaye tunapangilia. Wakati wa kudanganyana umeshapitwa na wakati. Wakati wa kudanganyana ulisha. Sasa hii hata kama una family kwako, kwa boma yako, siku hizi haudanganyi mke wako, anamwambia ukweli. Kama umekosa, nimekosa, tafuta vile ambavyo tunaweza pata. Simple. Hii story nyingine ambayo tuko naye tuachane naye. Sisi ni watu wazima na Kenya tumeshasonga. Kenya kulingana vile ambayo inaendelea, mi naona kwamba njia ile ambayo atakayokuja naye either itakuwa kama Malawi, la sivyo inaweza kuwa kama Madagascar, kulingana vile ambayo ninaona, kwa sababu kulingana vile ambayo watu wanatupeleka mbio, unaibiwa cha nguvu, ukidanganywa huu saa huu si nini housing, ukimuuliza unanijengea nyumba na mimi niko na yangu, hiyo yangu ndapeleka wapi? Na unanikatia, unakata pesa cha nguvu. Waizi kama hao unaweza kaishi nao namna gani? Ya pili, angalia saa insurance kama ya pikipiki ya 12,000 ina ukiumia na kulipa, mbona hii saa ya government haiwezi lipa? Hiyo ni kuonyesha kwamba hao ni waizi ambao wamekusanyika mahali moja, kazi yao ni kuobtain wa Kenya, common mwananchi. Na ni lazima ukiibia maskini, lazima kiboko ipite juu yako, kiboko ya Mungu. Kwa hivyo hii government yote ya Mheshimiwa Ruto na hiyo takataka ambayo amefuatana naye yote wataenda nyumbani. Mungu awabariki na awape hekima. Asanteni.